Habari yako bibi?
Salama tu, karibu.
Asante. Samahani bibi, namuulizia mganga Ndoige kutoka Sumbawanga. Nimeambiwa anapatikana hapa, sijui nimemkuta.
Ndiyo, umemkuta. Mimi ndiyo mganga Ndoige unayemtafuta.
Bibi, acha utani bwana. Mganga gani wewe umevaa suti?
Wewe umekuja kutatua matatizo yako au umekuja kubishana na mganga kuhusu mavazi yake?
Nimekuja kutatua matatizo yangu, lakini sikuamini.
Kwa hiyo unadhani mimi ni tapeli, si ndio?
Sijasema kuwa wewe ni tapeli, lakini nilikuwa nataka kujihakikishia kuwa wewe ndio mganga Ndoige, maana waganga matapeli ni wengi hapa mjini. Kwani gharama za huduma zako ni shilingi ngapi?
Kila mteja huwa na mchaji kulingana na tatizo lake, lakini wewe nitakuchaji shilingi 250,000 ulizomuibia mume wako akiwa amelala.
Wewe unajuaje kuwa nimemwibia mume wangu 250,000 akiwa amelala?
Mimi ndiyo mganga Ndoige na yajua mengi kuhusu wewe, hivyo bila kupoteza wakati, naomba useme shida zako niweze kukusaidia.
Sasa naanzaje kusema matatizo yangu hapa? Si heri twende kilingeni kwako ili mizimu iweze kunisikia vizuri.
Cha usiku, hiki ndio kilinge changu, hivyo usiwe na wasiwasi. Wewe sema tu shida zako, mizimu itakusikia.
Kilinge gani hiki? Hakina hata kibuyu.
Cha usiku, kama huna imani na mimi, ni heri uende tu nyumbani, maana naona wanipotezea muda tu hapa.
Nisamee mganga, mimi nakuamini na nataka sana huduma yako, ila mazingira yako tu ndo yananipa wasiwasi.
Sasa nataka useme shida zako zote unazotaka zifanyiwe kazi.
Kwanza kabisa nataka mume wangu awe mama wa nyumbani ili mimi nichukue nafasi yake.
Imeisha hiyo.
Na kitu cha pili na cha mwisho, nataka afate kila ninachosema.
Imeisha hiyo. Je, una ombi jingine tofauti na hayo?
Hapana, sina ombi jingine tofauti na hayo.
Je, ungependa kubadili hayo maombi uliyoomba? Kwa sababu nafasi pekee ulionayo kubadili ni hii. Baada ya hapo hutaweza tena kubadili maombi yako.
Hapana, sitaki kubadili chochote kwenye maombi yangu.
Basi kazi yako imekwisha. Sasa weka pesa yangu hapo kwenye kitu ulichokalia na uende.
Nakupa pesa yangu, lakini naomba maombi yangu yasipotimia, ujue kesho asubuhi nakuja kuchukua hela yangu.
Na maombi yako yakitimia, naomba usije ukakanyaga tena hapa. Sitaki wateja wasumbufu mimi.
Mume wangu, leo huendi kazini?
Mume wangu, leo huendi kazini?
Naomba basi unipe hela ya matumizi nikanunue mahitaji ya nyumbani.
Basi naomba unipe hela ya matumizi nikanunue mahitaji ya nyumbani.
Halo,
Halo mganga, kuna tatizo.
Kuna tatizo gani?
Kwa nini mume wangu kavaa gauni langu?
Kwa sababu hivyo ndivyo mama wa nyumbani anavyovaa.
Na kwa nini mume wangu ananiomba pesa ya matumizi?
Kwa sababu kuanzia sasa wewe ndio baba mwenye nyumba, hivyo ni jukumu lako kumpa pesa matumizi.